Karibu katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya kutoka Erastobe Food Product. Napenda tena kukaribisha katika mwendelezo wa masomo haya ili uweze kufaidika. Nikushukuru tu kwa kuendelea kufuatilia hizi video ambazo unaendelea kutoa. Mungu akubariki sana. Na ndugu mtazamaji, kwa siku ya leo nataka nikuelekeze kitu ambacho ni simple kabisa. Leo nataka nikuelekeze faida ambazo hutokana na beetroot au red beet. Kuna mtu alikuwa anapenda kujua kwamba hii red beet ina kazi gani? Ya, beetroot ina faida kubwa sana au red beet katika mwili wa binadamu. Ya, na faida yake namba moja ni kusaidia kuongeza chembe chembe nyekundu za damu au kusaidia katika kuzalisha chembe chembe nyekundu za damu katika bone marrow, yani katika uroto uroto ambapo chembe chembe nyekundu za damu huzalishwa. Sasa utakapotumia beetroot vizuri, basi ina uwezo wa kuongeza damu maradufu na kukuongeza nguvu zaidi. Beetroot ina tabia ya kuongeza damu, ile uzalishaji wa red blood cell, lakini muda huo huo pia inakuongeza nguvu. Kama unavyojua sickle cell anemia au mtu mwenye sickle cell anemia mara nyingi anapata uchovu, anaweza kapata chronic fatigue, yani uchovu uliopitiliza. Basi atakapotumia beetroot anaweza akachanganya na rosella, basi atapata matokeo mazuri sana. Akifululiza mfano nusu lita kwa siku ndani ya siku 3 na kuendelea, lazima atapata matokeo mazuri. Na kama alikuwa anapata maumivu au uchovu kwenye joints, yani viungo mbalimbali, ataanza kuimarika na ataanza kupata nguvu zaidi. Lakini faida namba 2 ya beetroot ni pamoja na kusaidia kurahisisha mzunguko wa damu katika mwili wako. Na hii itakusaidia sana hasa katika mfumo wa uzazi, hasa wa kina baba. Na pia ina kemikali ambayo ina uwezo wa kufanya moyo uweze kusukuma damu vizuri kwenda katika viungo vingi vya mwili, na hivyo hata tendo la ndoa kwa mwanaume itaenda vizuri sana. Beetroot inaimarisha mfumo wa ubongo na inakusaidia wewe kupata kumbukumbu, yani memory. Kwa wale ambao kumbukumbu imeshuka, wajaribu kutumia beetroot, itawasaidia sana. Lakini pia beetroot ni nzuri sana kwa magonjwa kwenye mfumo wa upumuaji. Respiratory system inasaidia sana, inaimarisha kinga ya katika mfumo wa upumuaji na utaimarika zaidi. Kwa wale wenye matatizo ya kifua au mafua mnaojirudia mara kwa mara, basi watakapotumia beetroot au red beet itawasaidia sana. Pia ni nzuri sana katika mfumo wa mmeng'enyo wa chakula, inaleta mtetemo mzuri. Kama upati choo vizuri, tumia red beet au beetroot, juisi yake itakusaidia sana. Mfano hapa nimeloweka hii beetroot baada ya kukatakata vizuri, kuna kitu naenda kukuelekeza. Lakini beetroot pia ni nzuri sana kwa mtu anayeharisha. Unaona, hasa anayeharisha damu. I say kweli, damu kwa damu. Ingawa beetroot haina damu, lakini kama unaharisha damu, ukitumia juisi ya beetroot itakata mara moja. Beetroot ni nzuri sana kwa fizi dhaifu. Fizi dhaifu, ukitumia juisi yake mara kwa mara itakusaidia sana. Na pia cell hufurahia sana pale unapotumia beetroot mbichi au juisi yake fresh, huwa wanafurahia sana. Au beetroot inaweza ikapikwa kama unavyoona gimbi au unavyoona viazi vitamu au viazi mviringo na ukatumia vizuri sana. Kama unavyoona hapa nimeloweka vipande vya beetroot kwenye maji. Na hapa lengo ni kwenda kutibu tatizo la kikohozi ambalo huwa inajirudia mara kwa mara, au kama mtu anakohoa sana, basi akitumia mchanganyiko huu itamsaidia. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya, unachukua beetroot unakatakata, unaweka kwenye maji kama hivi kwenye glasi, alafu unakuja unachukua na asali. Kwa mfano hapa ni asali original kutoka Erastobe Food Product. Kwa hivyo unachukua asali unaongezea hapa kijiko kikubwa kimoja, unaona, unaweza ukakoroga vizuri kabisa. Kwa hivyo unaloweka masaa 6 hadi 12, na baada ya hapo sasa unaanza kunywa kidogo kidogo. Safi sana. Na pia ni wine. Ni wine moja nzuri sana isiyokuwa na madhara, isiyokuwa na kilevi. Kwa hivyo hii inaenda kutibu tatizo la kikohozi kikavu au tatizo la kikohozi ambayo ni chronic, ambayo inajirudia mara kwa mara, endapo itakuwa imetokana na vitu vya kawaida. Itakutibu, inaenda kusaidia mfumo Wa upumuaji kukaa vizuri. Kwa wale ambao wanakesha sana kwenye vumbi, ama wale wakina mama ntilie wanachoma maandazi, wale wanaopika mahotelini mara kwa mara wanapata moshi wanavuta, ambao inaenda kuathiri kwenye mfumo wa upumuaji, mapafu inaenda kuathirika, inatengeneza ukungu. Basi watumie juisi ya beetroot mara kwa mara, itawasaidia sana. Huku akila na tango na juisi ya karoti itawasaidia sana kusafisha mapafu kuliko kutumia maziwa fresh kila siku eti unasafisha mapafu. Yawezekana isiwe salama sana kwako kwa sababu maziwa fresh ni acidity food, ni chakula chenye asidi. Kwa hivyo nitakuwa tutumie kwa kiasi kidogo. Kama utaitumia mara kwa mara frequently, mara kwa mara kwa mfululizo, inaweza ikapelekea matatizo mengi kwenye mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. Kwa wewe ambaye unataka kusafisha kibofu cha mkojo, unaona mkojo inatoka rangi ya njano au nyekundu, labda kutokana na infection na vitu vingine, naomba uwe unaloweka mchanganyiko huu beetroot kwenye maji pamoja na asali ndani ya masaa 6 hadi 12, alafu weke kwenye chupa yako, uwe unakunywa kidogo kidogo. Itakusaidia kusafisha mfumo wa mkojo. Na ndugu mtazamaji, kwa siku ya leo sina la ziada. Nilikuwa nakuelekeza faida ambazo hutokana na beetroot au red beet. Nafikiri umejifunza, najua ina faida nyingi sana, lakini kwa siku ya leo tutaishia hapo. Usisahau kusubscribe, kushare na comment ili watu wengine nao waweze kupata elimu hii. Asanteni na tukutane katika video nyingine. Bye bye.